Anazotuneemesha, lakini zaidi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaratibu wa mwezi ni kwamba lazima kiongozi atangaze au atoe ruhusa kwa mtu afanye nini? Tangaza. Na kiongozi wetu Tanzania ni mufti. Kipindi cha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Abdullah ibn Umar anatusimulia kwa kusema tara al-hilal, tara al-hilal, kwa mwezi ulionekana. Mwezi ulifanya nini? Ulionekana. Nikaenda nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaagiza watu wafanye nini? Wafunge. Na katika riwaya ya Abdullah ibn Abbas ni kwamba siku moja kuna bedui alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeuona mwezi. Mtume akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah? Akasema naam, nashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Qala naam. Akamwagiza Bilal, Bilal, waambie watu kesho wafanye nini? Wafunge. Kwa utaratibu wa mwezi kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliyeuona anatakiwa amwambie nani? Kiongozi. Kiongozi atoe taarifa kwamba mwezi umefanya nini? Umeonekana. Hilo namba moja. Namba mbili, ni namna gani ya kujiandaa au mambo gani ambayo tunatakiwa tupay attention sana katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Nimalize haya nikae. Katika jumla ya mambo ya kuyazingatia ndani ya mwezi wa Ramadhani huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki tutaudiriki, kuna jambo moja muhimu sana. Jambo lenyewe ni watu kujichunga na kaula zur, kujichunga na kusema maneno ya uongo ndani ya Ramadhani, ingawa pia haifai kusema uongo nje ya nini? Ya Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo ameukutanisha na shirki. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Fajtanibu rijsa min al-awthan, min libayani al-jins, wa maana ar-rijs ni al-awthan, kwamba huu uchafu ni masanamu, ni ushirikina. Alafu anaendelea kwa kusema wajtanibu qawla zur, jiepusheni na kusema nini? Uongo. Na qaula zur ina maana hii ya uongo. Qaula zur ina maana ya kusengenya. Qaula zur ina maana ya kuteta. Qaula zur ina maana ya maneno ya porojo. Qaula zur ina maana ya matusi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kutopendezwa na watu kufunga alafu akawa na hizi tabia ambazo zinabebwa na neno qaula zur. Akasema man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hakuacha kusema maneno ya uongo, qaula zur, hakuacha kuwa shahidi wa biashara ya uongo, kwa sababu qaula zur ni aam na shahadatu zur ni akhas. Kusema uongo, ile qaula zuri pia ina maana ya shahada azur.
Ina maana kushuhudia uongo, kushuhudia biashara ya uongo, kitu cha uongo. Man lam yada qawla zur, asiyeacha kusema uongo ama kuwa shuhuda wa mambo yenye mnasaba na uongo, wala amala bihi wal jahl, na kufanya mambo yasiyo na maana, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Na qaula zur, ndugu zangu Waislamu, kama nilivyoeleza, uongo, kusengenya, kutajataja ndugu zetu Waislamu katika sura mbaya ndani ya Ramadhani. Na hapa niweke msisitizo kama alivyoweka Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume wakati anawaambia masahaba zake, mnaonaje niwaeleze kuhusiana na madhambi yanayoangamiza? Akaanza kuwaelezea dhambi kubwa katika dhambi zinazoangamiza ni al-ishrak billah, kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Dhambi ya pili, uquq alwalidain, kuwadharau wazee wawili. Baada ya kutaja dhambi kubwa mbili, ushirikina na kutaja kuwadharau wazee wawili, alikuwa akaegemea mahala alipokaa, akakaa vizuri, kwa maana akaacha kuegemea, akasema ala wa qaul azur, ala wa shahadatu zur, kuonyesha kwamba haya mambo mawili, kusema uongo, kusengenya na mfano wake, na kuwa shahidi wa mambo ya uongo ni katika mambo mabaya. Akasema mara tatu, akaendelea akaendelea mpaka maswahaba wakasema kwamba tukatamani mtume angenyamaza, tukatamani mtume angefanya nini? Angenyamaza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika ibada adhimu ya Ramadhan. Sumia Ramadhanu Ramadhana liannahu tuhmadu dhunubu fihi. Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu madhambi yanafanya nini? Yanachomwa, yanaunguzwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na nafahati za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani ni kubwa sana. Sisi tumezoea kwamba rehma za Mwenyezi Mungu katika masiku mengine zinashuka wakati wa usiku, usiku wa manane, lakini nafahati za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani ni mpaka mchana wa Ramadhani. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata idha falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum. Ndani ya mchana wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia fa inni qarib ujib da'wata, ninajibu maombi ya atakayeniomba, falyastajibu li, waniombe sana, waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sa Ramadhani ni nafha, ni ofa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ala lillahi fi ayami dahrikum nafahat. Allah subhanahu wa ta'ala ana ofa nyingi, fata'arradu laha, zichangamkieni ofa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili tuweze kupata ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake, jambo la kwanza ni kujiepusha na dhambi ya uongo, kujiepusha na kusengenya, kuteta. Na dhambi ya kusengenya na kuteta ni kubwa kuliko hata dhambi ya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba iyyakum wal ghiba fa innal ghibata ashaddu min az-zina, jiepusheni na kufanya nini? Kwa kuwa dhambi hiyo ni kubwa kuliko hata zina. Fa inna ar-rajula qad yazni wa yastaghfiru Allah fayughfar lahu. Mzinifu anaweza akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Walakinna sahiba al-ghiba la yughfaru lahu hatta yaghfir lahu sahibu, lakini anayemteta ndugu yake Muislamu, anayemsengenya hasamehewi mpaka amuombe nani? Msamaha aliyemsengenya, naye afanye nini? Dhambi ya zinaa wewe na Mwenyezi Mungu mnaweza mkamalizana, lakini kuteta, kusengenya mpaka mmalizane na binadamu mwenzako. Leo kuna mahala nilikuwepo nikawaambia, hata kama umemkuta mtu yuko na mwanamke kichochoroni, usitoke kwenda kusema jamani, nimemkuta mtu fulani wapi.
Hata kama umemkuta kweli sasa, umemkuta juu ya jambo, usiende kufanya nini? Kusema. Unachotakiwa wewe ni kufanya nini? Kumkataza. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu, wa illa, ukiona jambo baya likataze kwa mamlaka, ukishindwa kwa maneno, ukishindwa fanya nini? Wadhalika adhafu iman, na huo ndio udhaifu wa nini? Jambo la kwanza. La pili, na hili nazungumza sana na wakina baba na wale ambao wao ndio sababu ya watu kupata futari katika manyumba yao. Hili nilizungumza juzi kwa Sheikh Mladi na nilizungumza tena. Katika jumla ya mambo ambayo yatatufanya tuipate ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu ni kuhakikisha kuwa futari yetu ni halali. Futari ya halali isiwe futari ya majaka majaka. Bora mtu ule futari ya muhogo na chai ya halali kuliko kula futari nyingi ya nini? Ya haramu. Na hili peke yake linaweza kutufanya tukawa ni mustajabina dawa, watu ambao tukimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala maombi yetu atafanya nini? Iliposhuka ile aya kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vya halali tulivyo waruzuku. Saad ibn Abi Waqqas alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi kuwa ni miongoni mwa watu ambao wakimuomba dua hazirejei patupu. Mtume akampa sharti moja, akamwambia atib mat'amaka takum mujaba dawa, hakikisha chakula chako ni cha halali, maombi yako ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Akaapia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi ya Muhammad anaimiliki, inna rajula, hakika mtu, la yakdhifu luqmata alharama fi jawfihi, ataweka tonge la haram katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amalun 40 yawma, kwa sababu ya kula tonge la haram Allah subhanahu wa ta'ala asikubali amali yake kwa muda wa siku 40. Tonge moja la nini? La haram. Kwa hiyo kuelekea katika mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza tuachane na nini? Na uongo na kusengenya. Jambo la pili, riziki iwe ya nini jamani? Ya halali. Kwa haya niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.